Dunda na Belle hawapo karibu?
Ah, okay. Bana, kuna situation ilitokea. Eh? Kuna situation ilitokea, sio kama tuna tatizo, no, hatuna tatizo. Tuko poa. Lakini kuna kipindi Belle alikuja Morogoro.
Yeah.
Akanipigia akaniambia, bwana oya, vipi ndugu yangu, shwari. Of course tulikuwa washikaji sana.
Yeah.
Poa poa. Bana, niko Moro bana hapa, naweza kupata show? Nikamwambia yeah, unaweza kupata. Acha nipige simu zangu kadhaa. Kweli nikapiga piga simu. Kumbuka niliongea na mkurugenzi au meneja wa, alikuwa meneja wa F2 Florida. Mkurugenzi wa F2 Florida. Ilikuwa ni leo, ilikuwa kama Ijumaa, show alifanya Jumamosi au Jumapili ilikuwa, eh? Jumamosi au Jumapili. Kwa hiyo nilivyoongea naye kweli tukakubaliana pesa pale na nini fresh. Baadaye na jamaa alikuwa ana ng'ong'ongo. Kwa hiyo kesho yake show, yaani unajua show ya siku moja, eh? Yeah, na bahati mbaya F2 walikuwa wanataka sana kufanya kazi na sisi, lakini wakawa budget yao kidogo haijatulia. Kwa hiyo kilichotokea mimi ikushawishi ile show, nikamwambia bwana, kwenye Megamix nitakupa time, yani kwa ajili ya kuelezea hiyo show na nini nitawapa time F2. Kwa hiyo F2 akasema poa, tutatoa hiyo hela, atampa. Siku ya show Tisa alichelewa kufika. Alichelewa sana kufika kwenye show, afu akaja na wasanii wengine, alikuwa na Sigwa na Mediboshen. Yeah, na baada ya kufika pale wakaanza kuimba wasanii wengine. Kwa hiyo mkurugenzi kile kitu kilimuuma kwa sababu wateja walikuwa wanaanza kuondoka na nini. Na alikuwa ashapewa hela nusu bado nusu. Kwa hiyo mkurugenzi alimind akasema hiyo hela nyingine sitoi. Unajua hiyo hela nyingine sitoi. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo Belle na pia akapanda kwenye stage, aliimba dakika kama 10 sijui 9. Yaani sio muda mrefu akashuka. Alafu hela yake akawa anaidai sana kama nilivyokuambia wasanii. Kwa hiyo kilichotokea sasa, Belle ile kudai sana, mimi nikaona hii ni aibu, huyu ni mwanangu afu hii ni brand kubwa. Nikamwambia Tisa, ondoka, mimi hela hiyo nitakupa mimi kesho. Nitaifuatilia hapa sasa hivi. Ukakasirika na kweli ulichofanya umekosea, si ndio?
Yeah.
Hela yako hawezi kukupa. Kama ndiye anapiga kelele na nini. Tulikuwa na Sigwa na Mediboshen, yeah. Sasa nilikuwa na simu yangu moja hivi. Nakumbuka ndo nilitoka kuinunua mpya kabisa kubwa. Siwezi kutaja kampuni, ile ilikuwa nzuri yani kubwa, nilinunua 700,000. Nilikuwa natoka kununua mpya kabisa. Nikamwambia Belle, sasa sikiliza. Chukua simu yangu, nenda. Kesho asubuhi nitakuja hapa mimi kuchukua hela. Huyu anakasirika, amekasirika, lakini kesho asubuhi tutakuja hapa tuchukue hela. Na meneja wa pale alikuwa na sisi, alikuwa anaitwa Charles meneja. Alikuwa na sisi akasema kweli bana, hiyo hela kesho asubuhi inatoka. Sasa hivi mkurugenzi amekasirika na hapo ulichokifanya wateja wameondoka na nini. Unaelewa? Ukizingatia show sisi ndo tuliomba.
Yeah.
Kwa hiyo alipanic sana na nini, nikampa. Akaniambia toa line. Nikatoa line kwenye simu yangu nikampa. Akaondoka nayo hiyo simu. Mpaka hivi tunavyozungumza je kumrudishia. Kwa hiyo sikuwa pia mimi sikutaka sikuona kama ni tatizo. Mimi nikarudi zangu home, nilikuwa na kisimu kidogo home, nikaweka line. Tukaendelea na mawasiliano hapa na pale na nini, napiga simu za kwa watu wengine tunaongea na nini. Kesho yake nilijua labda atanicheki. Asubuhi mimi nikaamka nikaenda F2 pale kuulizia, wakaniambia bwana bosi kamind sana, subiri kwanza na nini, ikawa hivyo. Kwa hiyo sikumrudia tena Belle. Ikapita muda, mimi hela sikuchukua F2 na simu yangu hakunirudishia na hakunicheck tena. Ikapita miezi mingi tukakutana. Nakumbuka tulikutana wakati tunaandaa albamu ya Medi, ilikuwa MVP. Alifanya ngoma mule. Sasa tumekutana nikaona kama mbona jamaa yani hamna chochote, yani hamna, yani sijui unaelewa, ni kama swala limeisha. Simu yangu anayo till now. Alafu hajanirudishia and hamna chochote kinachoendelea, hatujawasiliana na hatujaongea chochote. Kwa hiyo nikawa tunajaribu kuangalia ni anajielewa kiasi gani, unaelewa? Kwa baadaye nikagundua okay, kumbe mwana kama kaweza kufanya hiki siku moja atakuja kunifanyia kingine ambacho sio nani zaidi. Kwa hiyo ndo nikatumia tu ule ukarimu kumweka mbali. Alikuwa mwanangu sana, kwa hiyo nikamweka mbali basi. Kwa hiyo hadi sasa hivi mimi hata siwasiliana naye na ananitumiaga message zake, link sijui za nyimbo na nini, sifungui. Sijai kufungua message zake. Ila simchukii. Yeah.
Okay, mimi nataka kujua tu kwamba simu yako ilikuwa na thamani ya laki Of course, na hela ambayo ilikuwa anadai Belle ni kiasi gani?
7. Ilikuwa kama 250,000 sijui 200,000 kitu kama hicho.
So ukichukua hapo kwa
Kuna change na baki.
Yeah, alichukua lakini pia Yani hakusema chochote na hajai kuniambia chochote tangu amechukua pale.
ila
Na bad thing alitoka pale afa akaenda kuimba sehemu bure.
Wow.
Yeah, na alipoenda kuimba alikuwa kuna mwanangu anapiga show huko, kwa hiyo alienda kuimba bure. Da, nikaona da, ise ndo ile wasanii kujielewa, unaelewa?
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo nikaona da.
Lakini mpaka leo bado liko moyoni au ishaelewa?
Ah, no, mimi aliko moyoni na nimeshasahau. Nimeshakutana naye mara kadhaa. Kwa hiyo sasa hivi nilichofanya nakutana naye salamu basi. Hatuwezi kuweka mipango kama zamani. Zamani tulikuwa tunaweka mipango. Alikuwa akija Moro lazima anipigie, oya bwana tunapataje nini? Tunafanyaje hivi? Tunawekaje hivi? Unaelewa? Yeah, kwa hiyo tulikuwa tunawasiliana kama washikaji, kama familia. Sasa hivi tumebaki tu kama wana ambao tunajuana. Hatuwezi share chochote.
Kwa wakati mwingine
Na kama hivyo ambavyo nakwambia kwamba ananitumia link ya ngoma zake lakini sifungui.
hazifungui.
And kwenye Megamix si ngoma za Belle tunazipiga sana. Yeah, yani kwenye kumsupport sio kwamba tuna mashahidi wasikilizaji. Yani Megamix Belle tunampiga vizuri na ni familia. Sisi tunajua ni msanii tunamsupport.
Akija akitaka interview fresh.
Anafanya na tumeshafanya naye hapa. Ameshawahi kuja na nikafanya naye interview hapa mara zaidi ya mbili baada ya kufanya hilo tukio. Yeah, good. Hata asipojifunza.
7 mara 70. 7 mara 70.
Yeah.
Sawa, huyu jamaa.